Yes, mtazamaji wa BoiPlus TV na BoiPlus Media, tunaendelea kukupa update na tunasema BoiPlus TV na BoiPlus Media update guarantee. Update kuelekea siku ya Mwananchi, kilele cha siku ya Mwananchi, na bado tupo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kama unavyoona ni wachezaji wa Young Africans wakiwa wamewasili katika uwanja huu. Kubwa zaidi ni kwa ajili ya kufanya mazoezi kuelekea mchezo hapo kesho ambao watacheza ni mchezo wa kirafiki, mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Vipers kwa ajili tu ya kukamilisha ile siku ya Mwananchi. Kama unavyomuona Makambo Ibrahim Makambo akiwa amejiandaa vizuri kwa ajili ya kufanya mazoezi yake. Anaonekana yuko poa, anaonekana yuko vizuri na staili yake ya nywele hiyo amenyoa. Tunamuona Faridi Musa, kina Faisal wapo, kina Dennis Nkane, kina Joyce Lomalisa kama unavyoona, kina Khalid Aucho, Sure Boy, Yacouba Songne, yeah. Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto. Yes, kama unavyoona wamewasili hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kubwa zaidi ni kufanya mazoezi kuelekea siku ya wananchi, siku ya Yanga Day, kilele cha siku ya mwananchi ambayo kilianza rasmi tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2022. Kama nilivyokuambia hapo awali, kutoka kuna mchezo wa kirafiki hapo kesho ambao utawahusisha Young Africans na timu ya Vipers. Hawa ni mabingwa, Young Africans wakiwa ni mabingwa wa NBC Premier League, sio tu mabingwa wa NBC Premier League, lakini pia wakiwa mabingwa wa Azam Sports Federation Cup, lakini pia wakishinda ule mchezo wa ngao ya hisani, wakichukua makombe matatu katika msimu mmoja. Vivyo hivyo ilivyo kwa timu ya Vipers. Kama nilivyokuambia, Vipers ni mabingwa wa ligi ya Uganda. Tutaendelea kukupa update mbalimbali zinazoendelea kujiri hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kama tulivyokuambia, sisi ni BoiPlus TV, BoiPlus TV nakwambia update guarantee. Mchezaji pendwa kwa mashabiki wa Young Africans akiwa amevalia jezi namba 33. Kipindi anacheza Young Africans alikuwa na jezi namba 33, lakini alivyohama Young Africans alienda kutumia jezi namba 3. Amerejea Young Africans na muona na jezi namba 33, anajiandaa kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kama unavyoona mchezaji bora huyo wa NBC Premier League, Yannick Bangala. Lakini pia kuna Yacouba Songne, mchezaji ambaye kwa takribani msimu mzima hakuonekana kwenye ligi ya NBC kutokana na majeruhi aliyokuwa nayo, lakini kwa leo hii tunamuona naye ameshika viatu, atafanya mazoezi kwa ajili ya kuelekea mchezo hapo kesho kati ya Young Africans dhidi ya Vipers. Huyu ni Joyce Lomalisa. Yeah, mchezaji mpya kutoka Young Africans, ingizo jipya hili. Wachezaji wanaonekana wakiwa na furaha, wakiwa na amani kuelekea hapo kesho kilele cha siku ya Mwananchi. Hapo namuona mchezaji mwingine Aziz Ki akiwa anapiga story na Djigui Diarra. Wanapiga story. Wanapiga story gani? Mimi mwenyewe sizisikii na wala sijazijua ni story gani. Katika siku ya kesho, kubwa zaidi wa mashabiki wanachotarajia ni kuwaona wachezaji wao wapya wakicheza kwa mara ya kwanza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, wakicheza kwa mara ya kwanza katika klabu yao ya Young Africans. Mchezaji ambaye aliweza kubreak na utambulisho wake uliweza kutikisa tuseme taifa hili la Tanzania ni mchezaji Aziz Ki. Aziz Ki leo tunamuona ndani ya Young Africans na kama unavyomuona akiwa na amani kabisa kwa ajili ya kuweza kushiriki hapo kesho kilele cha siku ya Mwananchi. Mimi ni Sports Lady anasonga sauti unaisikia, lakini anayeshika kamera anaofanya tuonekane sisi vizuri hapa na picha unaiona vizuri ni Jumanne Makambi. Huyo ni Khalid Aucho kutoka Uganda akiwa na ndugu yake, tunaweza tukasema ni ndugu yake kwa sababu wote hawa wametokea Uganda, na huyo unayemuona hapo ndio afisa habari wa klabu ya Vipers. Wanasalimiana, wanapeana hai, kujuliana huko Tanzania kunaendeleaje, yeah, na mambo mengine kama hayo.